Kumi la mwisho. Mbona Waislamu tumeshindwa kustawib na kufahamu yatakiwa tufanye nini na ni kumi la mwisho? Na ukisikia kumi la mwisho, akili yetu isiende ni kumi la mwisho wa Ramadhani 2022. Wai isiwe waona ni kumi la mwisho wako wewe. Ni kumi la mwisho la Ramadhani na ni kumi la mwisho kwa maisha yako. Kwa sababu Ramadhani ijayo wewe hujui utakuwa wapi. Mbona tusiwe na akili hizo, tukafikiria huu mwisho kuna nini ndani na tunatakiwa tufanye nini? Kwenye dunia watu hushindana, wala hakuna mahali tulitakiwa sisi tushindanie dunia, lakini watu hushindana kwa masalih, mashindano ya kila aina. Lakini jambo moja utamuona mwanadamu atakimbia raundi 10 na kila raundi moja labda sijui ni kilomita ngapi. Mtu anapoanza raundi ya kwanza mpaka kufikia raundi ya 9 mathalan ya mwisho kule, huwa amechoka ama ndio ana nguvu za mwanzo? Huko mwisho ndio amechoka. Lakini wale wanaokimbia ikifika mwisho huwa wana nguvu za ajabu. Mshawahi nyinyi kujiuliza mbona huwa wana nguvu hawa watu za ajabu? Mtu akaamua sasa ndio ataka kukimbia kabisa, maana yake kufa kupona. Unajua kwa sababu gani? Amepata power hayawia, si kiwiliwili, imetoka ndani ya akili yake na roho yake. Ni kwa sababu anachokikimbilia kwake ni muhimu, ni medali ya dhahabu ama nkombe ama ni sinti. Mimi nasema kila siku tatizo letu Waislamu, imani zetu kwa Mungu ni ndogo. Ingekuwa hii pepo tuwekewa wazi sisi, mtu aona Babu Rayyan ndio hii, na ni lazima ifichwe kwa sababu hapa kinachotakiwa ni al-imanu bil ghaib. Hii mlipoambiwa alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin, nyinyi mliambiwa muttaqina ni kumcha Mungu, kumkimbia Mungu. Almuttaqin alladhina yu'minuna bilghaib wa yuqimuna as-salata mimma razaqna. Sifa ya kwanza al-imanu bilghaib. Wewe huwezi ukafanya mambo, watu waliyafanya mambo, wallahi ilikuwa ni imanu bilghaib. Sahaba aliyo katika vita vya Badr amebeba tende mkononi, ni vita watu wafa. Alikwenda kumuuliza, ya Rasulullah, hivi nikifa mimi nitakwenda peponi? Utakwenda peponi. Jawabu dakika moja tu, utakwenda peponi. Wajua alisema nini? Basi kama ni hivyo, kula hizi tende mmalize, ni muda mrefu sana mimi. Alizitupa tende kaingia akafa. Kilichompeleka kule kulikuwa kuna medali atapewa baada ya vita. Alikuwa yuenda kufa, lakini ameamini kwamba mimi nikifa hapa nishaambiwa na Mtume, mimi peponi tu mimi. Hiyo ndio al-imanu bil ghaib. Abu Dahdah alipomuona mtoto yatima ataka mnazi ajenge fensi yake, na mwenye shamba ambaye mnazi ule ni wake amekataa, ameomba mpaka Mtume akamwambia, mwachie huyu yatima mtende, tutakupa mitende peponi, shamba zima. Yule bwana akamwambia, mimi sitaki. Hapa tupata picha mbili kwa hapo hapo. Alimwambia sitaki, nataka mtende wangu. Muamini jamani, huyo mtu yuko mbele ya Mtume, Mtume wa Mungu amwambia mtende wako huu mmoja, mwachie huyu yatima, utapewa shamba la mitende. Amwambia Mtume sitaki. Wala hajapata dhambi, lakini ni imani yake mwenyewe. Mimi naache mtende wangu huu nipate tena, unaambia mpaka mambo ya kufa mfufuliwe ndio mpate. Sioni mimi hiyo. Lakini angalia anayeamini ghaib na mwenye imani. Abu Dahdah alikuwa hapo hapo, alimwendea Mtume tu kwa siri akamwambia Rasulullah, mimi hii ofa haikuwa yangu, lakini mimi nikifanya huu mtoto apate huu mtende, hilo shamba la peponi la mitende nitalipata mimi? Mtume akamwambia ndio, utalipata, utalipata. Unajua alichokifanya? Alimwendea yule mwenye mtende mmoja akamwambia, walijua shamba langu? Abu Dahdah shamba lake ni kubwa, ndani kuna nyumba, ndani kuna visima na ina mitende 600. Walijua? Akamwambia, nani hajui shamba lako? Kwa hisani yako lile shamba langu ni lako, nipe huu mtende mmoja nimpe huyu yatima. Alitoa hakutoa? Ni hapo kwa hapo. Ehe, haya ndo maneno, nipe shamba nikupe mtende wangu. Mambo ya shamba peponi ni ya leo. Akalitoa Abu Dahdah.
Akampa shamba lote. Biashara ilifanywa na mashahidi ni masahaba na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikwenda zake tu kwa mke wake, akamwambia, mke wangu, tutoke shamba, tushamuuzia Mungu hili sisi. Na watoto wake maskini, mtoto alatende, mwambia si zetu tena hizi za Mungu tushamuuzia. Hebu wewe fanya hivyo leo, enda kwa mke wako mwambie, mke wangu, kulikuwa na mchango wa mayatima kule, basi lile shamba langu mimi nimempa Mungu bwana, tupate pepo mkato kwa nenda ukasema hama kama utafuturu leo. Hata ni mateso jamani, al-imanu bil ghaib. Sasa hizi siku 10 hizi zahitaji watu wenye al-imanu bil ghaib, zimejaa kheri nyingi ndani. Cream ya mwezi mtukufu Ramadhani iko kwenye 10 la mwisho. Wale wanaokimbia wakimbilia dunia, wajitoa roho, majasho yawatoka, akazana raundi ya 9, lakini uchofu wote umeisha kwa sababu ajua atapata dhahabu mwisho. Sisi hatuamini jamani kwamba huku ndo kusamehewa dhambi, huku ndiko kuachwa huru na moto wa Jahannam. Na kuna Lailatul Qadr, msisahau, ipo kwenye kumi hili. Mimi hushangaa wallahi, mimi hunishangaza Muislamu akiuliza kweli tarehe ngapi ndio Lailatul Qadr? Tarehe 27, tarehe. Jamani, mwanafunzi uko klasini, mwalimu wako akwambia kuna mtihani, ushindi wake ni ushindi wa kipekee na utapata mazawadi na kila kitu. Peji 100 kitabu hiki, mtihani wote uko kwenye peji 100 tayari. Kwenye peji 100 zile wewe ushafanywa nafuu, lakini kisha aje mwalimu akwambie kwenye peji 100 mtihani wote uko kwenye peji 10 za mwisho. Uendapo kumwambia ule mwalimu kwenye peji 10 za mwisho, lakini ni zile peji 2 za mwanzo ama za katikati. Wewe mwanafunzi mwenye bidii kweli, wataka kufaulu wewe kweli?